Katika kipindi hiki cha miaka mitatu, jumla ya visima 102 vimechimbwa vyenye uwezo wa kuzalisha maji lita zaidi maji mengi sana kwa siku, huku hiyo ikiweza kuzalisha maji hali hiyo imeweza kufanya uzalishaji wa maji kuongezeka. Na hiyo ni sekta ya maji kwa kiasi gani huduma hiyo imesambazwa kwa wananchi wengi visiwani Zanzibar, na shughuli za uchimbaji visima na kuongeza kwa maeneo ambayo yana uhitaji, serikali imeendelea kuongeza nguvu. Na jumla ya matangi 15 ya maji yenye uwezo wa kuhifadhi maji zaidi ya lita 134 yamejengwa katika mkoa wa Mjini Magharibi katika miradi ya uhuishaji na uimarishaji wa mifumo ya usambazaji maji Zanzibar.
Na mpenzi mtazamaji na wa ZBC na wa TBC, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndiye amekwisha kuwasili katika uwanja huu, na tayari mtazamaji, gwaride inaingia uwanjani na hicho ni kikosi cha bendera ambapo kuna maafisa wanne washushaji wa bendera na wale wa sweepers wanaitwa wasafishaji. Na hii ni gadi, kutakuwa na gadi mbili, wanawake, polisi na askari jeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Gadi mbili zitakuwa ni za wanaume wa askari polisi na JWTZ, na gadi sita ni za mchanganyiko ambazo ni uhamiaji, KMKM ambao hao ndio wanapita mbele yako mtazamaji, ni kujiandaa na paredi hili la miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Hicho ni kikosi cha brass band. Tayari gadi zinaendelea kuingia uwanjani huku zikitumbuizwa basi na brass band ambayo ni mchanganyiko, nayo kuna maafisa wa askari JWTZ wa mafunzo na JKU, na kuna gadi nyingine za mchanganyiko ambazo ni uhamiaji, KMKM, mafunzo, JKU, Volunteer pamoja na zima moto. Na mtazamaji, kila gadi ina askari 102. Kila gadi ina askari 102 ambao katika askari 96 wapo 102 na kila kikosi. Na basi tutaona umahiri wao hapa watakaofanya katika uwanja huu. Askari wetu ni wako wakakamavu kabisa, ambapo wamepata mafunzo ya kutosha ili kulinogesha gwaride hili la miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na Hamisi pamoja na Fatuma, wengi watazamaji ama wananchi nao huwa wanafurahia vile vitendo ambavyo vinafanywa na askari wa gwaride ili kuweza kunogesha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na tuone.
Ni kweli kabisa Shahaji, na ukiangalia askari kwa kweli wamependeza kwa mavazi ambayo wamevaa. Kama ulivyosema, kuna vikosi kwa maana kama gadi tofauti hapa, kuna mchanganyiko pia kwa wanaume na wanawake, lakini hii inaonyesha namna ambavyo ukakamavu wa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama katika nchi yetu hii ya Tanzania, jinsi tulivyopiga hatua kubwa hivi sasa, na Tanzania tumekuwa ni tegemeo kwa hata baadhi ya mataifa mengineyo mbalimbali.